Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story baada ya kuona kwamba Rayvanny pamoja na Baba Levo amepelekwa polisi, amecheka sana, amefurahi sana.
Mm. Kwa nini lakini?
Si shabiki wa Harmonize, timu ya Harmonize, alafu yeye hajatajwa.
Lakini sasa mbona
Unajua tena Baba Levo anasema Karima Story anasema kwamba Karima Story tulikuwa naye katika usambazaji.
Lakini
Karima Story akaja akasema wewe nenda polisi.
na leo kawataja tena kipindi anatoka BASATA anawaambia nenda kituo cha polisi, kawataja mpaka kina Jema Udaku.
Akasema
Akasema mpaka wakina J wakina nani, kwa maana yake ni watu ambao wamehusika na wenyewe kwamba nimeona ni
kwa Baba Levo anapoonekana ni kwamba ana list yake naye anaenda kuitaja kule.
yani hata nani yule Bongo Trend nimeona naye amesema kwamba hivi eti na mimi amekuja akasema na mimi kabisa nilitoa kwa J. Hiyo video nilitoa kwa J, lakini mimi nimetajwa, yeye hajatajwa. Kwa anasema J akasema wewe amesema uliosambaza, mimi sikusambaza. Kwa maana yake kina Baba Levo watakuwa na watu wao wenyewe ambao watatoa list.
Karima Story amwache ni kipaumbele chake.
Lazima yani moja kwa moja.
Sasa Karima Story hapa amekuja kuposti video ambayo inaonyesha Baba Levo pamoja na Rayvanny wakitoka kituo cha polisi na kuja na kusema kwamba baada ya kuhojiwa masaa, Harmonize hapendi mchezo. Anasema kama amezoea kuwaonea wasanii wengine kwa Konde huu mwaka atawanyosha. Baba Levo pole sana. Anasema babu ukomage, kwamba ukomage sasa uchawa umekuponza leo hii. Akasema kwamba na huo ni mwanzo tu.
Kwa hiyo Karima Story anafurahia.
Furahia sana.
Kwa nini sasa jamani? Kwa hiyo akisikia, unajua hizo ni kesi zingine inawezekana ni kubwa kabisa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Rayvanny haiwezi hii vita mpaka Diamond mwenyewe aje. Kwa sababu kwamba aliyekimbia polisi wamsaidie ndo hawezi vita. Kwamba aliyekimbilia polisi wamsaidie ndo hawezi vita. Alafu kutwa anajiita jeshi.
Wakati vita haiwezi. Unajua Karima Story mimi na bado ipo kwa Karima Story. Karima Story kuonyesha kama anafahamu anasema na bado. Unajua hii sio swala zuri. Au kwa sababu ya shaga fuata changamoto ya hivyo na akashinda akarudi, kwa anahisi kama vile na hawa tu itakuwa hivyo hivyo.
Bado haijaishaga.
Ile ya kwake.
Bado. Ila menina? Bado.
So kama ishaga pita.
Bado.
Si Mwijaku ndo alilipa fine hapo juzi kati akaachiwa kesi kaisha. Si Mwijaku si ndo kipindi amekaa siku ngapi ile
Asimi ilikuwa ni Mwijaku huyu Karima Story.
si ndo kesi mle mle tu mlolongo au yani si ndo ile ile tu yani kwamba sio si miaka miwili si imeshapita hivi, sio haina issue sana hiyo.
Mimi nasikiaga bado.
Inaweza imeshaisha miaka miwili sasa hivi imeshapita toka 2010.
Zingine zinaishaga kimya kimya.
Hiyo inafutwa tu kule kule chini kwa chini, faili ishapotea fresh. Kesi namba ngapi ngapi kifungu A C wapi sema ile mbona faili haionekani?
Huyu anasema kwamba hizo nywele za Rayvanny utasema kisamvu kibichi. Huyu mwingine anasema kwamba hatuache mtu mpaka kieleweke, sisi ni mwendo wa sheria tu.
Mtu ana mawazo yani hapo.
Hivi jamani, hilo shati alilovaa Rayvanny ndo kafanyiwa interview jamani, kweli? Anasema mpaka kwamba okay, alilovaa hilo shati alilovaa Rayvanny ndo alifanyiwa interview nalo jana jamani, mpaka litanuka ngozi tena harufu tena halafu mweusi yu.
Kwa ndio hilo jana, mbona kwamba meusi jana?
Jana alikuwa amevaa nguo nyeusi.
Kwa mungo nyeusi tu ile, sidhani kama iko ndio. Hilo si kama blue blue hivi. Jana kwa ni walikuwa wamepiga nyeusi.
Umeasa kwamba mwanaume anayejiamini akimbilii polisi abadan. Kwa sababu kwamba hawataki hata kuongea ilikuwaje humo ndani. Kwa sababu kwamba kwani Makonde anakulipa shingapi Karima Story? Maana unamtetea sana. Kwa sababu kwamba ona kielele basi tu Harmonize akuoe sasa, maana umeshakuwa chawa. Mwingine sawa kwamba waandishi wana heshima kubwa, lakini kuna muda mnazalilika. Huyo mnamuita hawaitikii na kufunga mlango kashindwa kusema hata la kusema, na kesho nyie tena mnajipeleka tena kwake. Aisee, hii kazi ni hatari. Ndo kazi.
Ndio kazi yenyewe hiyo.
Ndo kazi.
Sasa tutafanyaje?
Ni mtu namuita Rayvanny, unaweza akakuta sometimes yuko kwenye mood nzuri akasema hey, niambie.
Kwa sababu mde ya ni aje fresh nini?
Muda mwingine na mood mbaya.
Inategemeana mle katoka, mle kaambiwa nini. Wewe mtu kaambiwa kifungo chako itakuwa ni miaka 40. Alafu unafika hapo unapata ujasiri wa kuongea sema ni aje sasa.
Unaweza katoka mle akasema oh, Rayvanny kwa wewe ulivyojielezea imeisha.
Ukitoka Rayvanny, yeye niambie.
Fresh inakuwaje? Bana fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu bado tumeenda tumefanya tumeelezea ya kuelezea. Tunashukuru viongozi wametuelewa. Kwa sisi tuenda zetu. Mambo yako fresh. Hapo sasa, hapo bado naambiwa sasa inabidi mje Jumatatu na maelezo ya kutosha, maana haya maelezo hayajajitosheleza.
Na maelezo.
Kwa na umetoa maelezo ambayo unaona hapa nimemaliza. Tunataka maelezo ambayo yatakuwa ya pepa kama 6.
Unasema yapi sasa?
Yapi? Tutatoa wapi?
Hapo natoka unasema Rayvanny hawezi kukuitikia.
Waweza kaitikia mdi inategemea. Ndio maana unafikia hatua mwingine unang'ang'aniza hadi mwandishi wasikia kapigwa.
Hiyo ni kitu cha kawaida.
Oh, tunapigwa sisi. Mwandishi sisi unang'ang'aniza wewe, ongea.
Kawaida, unapigwa unakimbia.
Nakumbuka kama nani yule alikuwa ameenda kufanya interview nani Shilole, ile issue ya kumletea mwanamke Diamond. Yule akamza Shilole, Shilole kama mind yani, lakini alijikaza tu hivyo hivyo.
Yeah.
Shilole, wewe.
Umeingia saa kwamba ila Rayvanny anajishushia hadhi sana. Kwa sababu kwamba watu wamesepa, nilijua watalala ndani hata wiki, Makonda atakuwa akafurahi balaa. Umeingia sawa kwamba sasa Vani imekuwaje tena, mbona anatembea kama haoni? Kwa sababu kwamba unasemaje? Vanny Boy BABALEVO naomba afungwe tu wote. Jamani, unaweza kaombea wenzako afungwe, mwaka kesho kafungwa wewe.
Na nchi hii ni hatari sana hii. Hii na tunamwambia mwenzio mabaya au ni adui yake.
Naacha kabisa. Kwa sababu kwamba mbona kawa mpole hivi kama msemaji wa utopolo. Kwa sababu kwamba Karima Story zamu yako ikifika ndo utajua. Kwa sababu kwamba kwani wao wanasemaje jamani? Kwa sababu kwamba sasa mpaka kituo cha polisi na mabaunsa. Mwingine sawa kwamba bado na Maimartha kwamba bado na Maimartha then Juma Lokole atamalizia na Dulla Makabila. Dulla Makabila naye ameweza kuachia ngoma bwana.
Lakini ameachia ngoma anamjibu Ibra. Lakini Maimartha yeye anasema anamshtaki Harmonize. Kwa maana yake hapa Maimartha naye anaweza kajaza moto naye kesi ikapamba moto sasa. Itakuwa ni kesi juu ya kesi.
Harmonize anashtaki na anashtakiwa.
Harmonize anashtakiwa. Kwa hiyo atakuwa anazunguka huku anaenda kushtaki yeye huku tena anakutana tena na wewe.
Jamani, wangeacha tu.
Mambo bana. Vitu hapo mbona kwa nini lakini?
Wangeacha.
Mbona nchi iko fresh salama kabisa, mambo ya burudani, lakini vitu vidogo sana nataka unajua afu wote ni wasanii wakubwa nini yani hatari.
Hatari sana.
Bana tufanye sisi inabidi tuende tuwasikilizie tu, lakini yasifike mbali sana, kina Harmonize wapunguzie tu makali.
Sasa kwamba sijawahi kuona mtu mpumbavu kama huyu binti wanaomuita Karima Story. Hajui maana ya utu. Anasema kwamba mtu kaonesha utupu wake hadharani lakini bado anasifiwa kweli.
Wana mind.
Ana mind Karima Story.
Wana mind.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.